Umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Almirath. Mirath ina majina mawili elimu hii. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bari'il amshajin nasam wa fatiqir ritajil kimam wa muhdil anwari fi dhulam wa muhyil idhamir ramam wa mukhrijil mawjudati min al adam. Khalaqa min salsalin kal fakhari Adam wa najja Nuhan fi safinati min al gharqi alladhi am. Thumma qala lin-nari kuni bardan wa salaman ala Ibrahima wa hiya tadarram. Wa shafa nabiyahu Ayyuba mimma kana alayhi min dhurrin wa saqam. Wa kallama Musa al-kalima limiqati al-ilahiyyati wal hikam. Wa antaqa Isa fil mahdi bi bara'ati Maryam. Wa khatama al-anbiya'a bi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Waja'ala ummatahu hiya afdalul umam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin mal harfu lin-nadhirina yurqam. Ya Rabbi salli wa sallim alayhi ma ahrama al-hajj min Yalamlam. Ilahi salli wa sallim alayhi ma tanazzahta anil ama was-samam. Wa salli wa sallim alayhi wal ashabi wal ali man hubbuhum muhattam. Inna khayral kalami kalamullah wa khayral milali millatu Ibrahim wa khayras sunani sunnatu Muhammad wa khayral hidayati hidayatu Muhammad wa khayral ilmi ma kafa wa wafa wa amma wa nafa wa bi'sal ilmu ma kathura wa alha. Amma ba'd, yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi al-ayati ash-sharifati allati sami'naha anifa min 'indi al-qari al-hafiz Abdullah Rajab Tala amamana qaula Allahi ta'ala lirrijali nasibun mimma taraka alwalidani walakrabun walinnisai nasibun mimma taraka alwalidani walakrabun mimma qalla minhu au kathur nasiban mafruda. Ayuha sada walqada, kwa hakika kitu cha kwanza kabla ya yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu ambaye amejalia na kutufanya sisi kuwa ni warithi wa waliotutangulia. Asilimia kubwa sana ya vitu tulivyo navyo leo, tunavyomiliki leo, asili yake tumevirithi kwa waliotangulia. Ikiwa hili hulijui, hebu tazama utitiri wa nyumba zilivyojaa hivi. Nataka kukuthibitishia, wengi wa wanaoishi katika hizi nyumba hawakujenga wao, zilijengwa na waliowatangulia, wao wakazirithi. Baadaye na wao wataondoka kwenye ardhi hii. Makazi yao haya walioyarithi yatakwenda rithiwa na wengine, na mwisho wa yote mirathi yote itakuwa mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu narithu al-ardha wa man 'alayha wa ilaina yurja'un. Allah anasema sisi ndo tutakaorithi ardhi yote na vilivyomo, na viumbe wote watarejea kwetu. Mrithi mkuu na wa mwisho ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajha marra bil maqabir fasallama alayhim kama hiya sunna, assalamu alaykum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Ja'ala Allahu ta'ala fi quburikum ad-diyaa wan-nur wal-fushata was-surur wal-bahjata wal-habur wa nahnu ala ithrikum tab'a. Sayyidina Ali bin Abi Talib siku moja alipita kwenye makaburi. Alipopita makaburini akawatolea salamu waliozikwa kwenye makaburi hayo. Na hiyo ndiyo sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu akipita sehemu walikolala Waislamu wenziwe ambao hawana tena cha kujitetea, wanangoja hisani ya Allah tu, huyo anayepita makaburini katika sunna ya mtume wetu Muhammad anatakiwa awatolee salamu waliolala pale. Na Saidina Ali alitoa salamu akasema, salamu alaikum dara qaumin mu'minin, amani iwe kwenu nyinyi mlio katika nyumba hizi za watu wenye iman. Wa inna insha Allahu ta'ala bikum lahiqun, msiwe na wasiwasi, msijali, na sisi tutakutana nanyi baadaye Mwenyezi Mungu akipenda. Kisha akawaombea dua, jaala Allahu fi quburikum ad-diya wan-nur wal-fushata was-surur wal-bahjata wal-habur, Mwenyezi Mungu akutilieni kwenye makaburi yenu nuru, akuwekeeni na mwanga humo makaburini. Allah akupeni furaha, asikupeni tabu. Hakadha amewaombea dua, na hii ndio jambo unatakiwa kuwaombea dua. Baada ya hivyo akawaambia, ya ahlal makabir inna buyutakum allati banaitumuha sakanaha ghairukum wa amwalakum allati iktaraftumuha warathaha ghairukum wa azwajakum allati ahbabtumuha tazawwajna bighairikum hadha huwa alkhabaru alladhi indana fama alkhabaru alladhi indakum.
Akawaambia, nyinyi watu mlozikwa hapa, ninayo taarifa ya kuwapa hapa, nina habari nataka nikuelezeni. Ali anazungumza na waliozikwa makaburini, mimi nina habari. Habari iliyopo ni kwamba majumba yenu mazuri mlioyajenga, haya majumba wameyarithi watu wengine. Hivi sasa wanakaa watu wengine na sio nyie. Na kuna hatari kubwa kama majumba haya wanakaa mpaka waliokuwa adui zenu. Sakanaha ghairukum, wanakaa wengine. Ndio Muislamu, ukifa leo ukaacha nyumba, wala usifikiri wala lazima wakae wapenzi wako tu, watakwenda kaa mpaka adui zako. Sakanaha ghairukum, wanaishi wengine sio nyie. Pengine nyumba yako wewe uliitumia kuwa nyumba ya kheri na ibada na taa, atakuja arithi mtu, kitakuja kuwa kituo cha maasia, kutafanywa uzinifu na maasi tele nyumba hiyo. Majumba mloyawacha, sakanaha ghairukum, watu wamerithi wengine wanakaa. Wa amwalakum allati iktaraftumuha, mali zenu zote mlizozichuma mmewacha duniani, warathaha ghairukum, hizo mali zimesharithiwa na wengine, wanazitumia watakavyo. Wa azwajakum, kubwa na baya kuliko yote, na wake zenu, allati hababtumuha, wake zenu mliowapenda mno, na wengine mlikuwa na wivu wa kutosha kwa wake zenu. Hao wake zenu mlowapenda, tazawajna bighairikum, wameshaolewa na watu wengine. Mkeo sasa hivi kaolewa na mtu mwingine. Hadha huwa alkhabaru alladhi indana, hii ndiyo taarifa tulionayo huku duniani. Ikiwa nyie mna haja ya kujua taarifa yetu sisi tulio hai, taarifa yetu ni hiyo. Majumba yenu yamerithiwa na wengine, mali zenu wamerithi wengine, na wake zenu wamekwisha olewa na watu wengine. Ndiyo taarifa iliyoko huku ardhini tunapokaa sisi tulio hai. Fama alkhabaru alladhi indakum, hebu na nyie mtupe habari huko, na nyie mna habari gani? Waliofuatana na Sayyidina Ali istaghrabu hadha al-amr, wakashangaa sana jambo hili. Anakwenda mtu makaburini anaanza kutoa khutba, aongee na waliokufa. Wakashangaa waliofuatana naye, na walimwambia ya Aliyu atukhatibu almauta, Ali, umekuja hapa kuongea na wafu, hawa watu wamezikwa, unaongea nao. Famadha tatma'u an yujibuka, hivi una matarajio watakujibu nini hawa watu? Maana ushazungumza nao, umewapa maswali, sasa unataka wao wakujibu nini? Qala Aliyun karrama Allahu wajhahu, Sayyidina Ali akawajibu wanaomshangaa, akawaambia innahum lasami'iyya innahum la yasma'una akthara mimma tasma'un. Sikilizeni mabwana, hawa waliokufa hawa wanasikia vizuri zaidi kuliko mnavyosikia nyie. Nyinyi masikio yenu nguvu yake ndogo, wao masikio yao yana pawa kubwa, wanasikia kulikoni mnavyosikia nyinyi. Sha Allahu ta'ala an yujibuni laqalu, lau kama Mwenyezi Mungu angetaka wanijibu na mie nisikie na nyinyi msikie, hawa watu wangenijibu wakanambia, laqad istawa alkullu hakimun wa mahkumu khadimun wa makhdumu ra'in wa ra'iya, stawa alkullu wa laysa ahadun minna tastahi minhu ad-didanu wa thabata qawlu al-bari tabaraka wa ta'ala kullu man 'alayha fanin. Lau Mungu angetaka wanijibu hawa watu wangenambia, Ali, huku taarifa iliyoko sote tumelingana, huku tuko sawa, hakimu wa mahkumu sawa. Huku makaburini aliyekuwa hakimu na aliyekuwa anahukumiwa huku sote sawa. Huku ardhini hatambuliwi hakimu wala mahakumu, kulluna sawa. Khadimun wa makhdum, alokuwa anatumika na aliyekuwa anatumikiwa duniani sawa, tumelingana sote huku. Mtawala na raia sote sawa.
Istawa alkullu, sote sawa, lakini kikubwa zaidi, falaisa ahadun minna tastahi minhu didanu, hakuna hata mmoja huku ardhini ambaye funza wanamuonea aibu kumtafuna. Huku hakuna mtu ambaye funza wanaona haya kwenda kumkaribia na kumla. Sote huku tunaliwa na funza, siwa luhumil anbiya, ukitoa nyama za mitume. Qala Sayyiduna Muhammad, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha harrama anil ardhi luhuma al anbiya. Mtume anasema Mwenyezi Mungu ameharamisha nyama za mitume kuliwa na ardhi. Ardhi itakula nyama zetu sote tulokaa hapa. Kila mtu akizikwa ajue mwili wake ni chakula cha ardhi, na hasa funza. Funza watakutafuna bila uoga wowote. Waliosalimika kuliwa na ardhi ni mitume, lakini sote tuko sawa. Wathabata kaulul bari tabaraka wa taala, na huku tulikokaa limeshathibiti neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametuambia katika Suratul Rahman, kullu man alaiha fanin, kila aliyoko kwenye mgongo wa ardhi ataondoka, na sisi tumeshaondoka, tuko ndani ya tumbo la ardhi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amesema kweli. Sayyidina Ali alikitambua kikao hichi. Mazungumzo ya Ali na watu walozikwa makaburini, natija yake ndio kikao hichi alivyowaambia, inna buyutakum allati banaitumuha sakanaha ghairukum, majumba mloyajenga wanaishi watu wengine. Wa amwalakum warathaha ghairukum, majengo mali zenu wamerithi wengine. Wa azwajakum tazawwajna bighairikum, wake zenu wameolewa na watu wengine. Na hiyo ndiyo mirathi. Mirathi maana yake ni wewe kufa, ulivyoviwacha vitumiwe na watakaokuja baada yako. Hiyo ndiyo mirathi. Watukufu wa Islam, kullukum taalamuna jayidan, hakuna mtu asojua hapa. Allah ametuleta kwenye mgongo wa ardhi hii tulipokuwa tunatoka kwenye matumbo ya mama zetu. La namliku shay'an, tumezaliwa hatumiliki kitu. Hakuna aliyezaliwa na kitu, bali tumezaliwa hatuna hata nguo. Kharajna min butuni ummahatina uriyanan, tumetoka matumboni kwa mama zetu tukiwa uchi. Hakuna alozaliwa na nguo. Sikwambii mali na dola na paundi na vitu gani na riali, la, umezaliwa huna kitu, bali umetoka kwa mama ukiwa uchi. Sura hiyo, maladhi tushiru hadhihi sura, innama tushiru ala anna albidayata hiya nihaya. Sura ya kwamba ulizaliwa uchi inaashiria kitu kimoja tu, kwamba mwanzo wako ulivyokuja huo ndio utakuwa mwisho wako. Vile ulivyokuja ndivyo utakavyorudi. Ndugu Muislamu, ulipokuja uchi utaondoka uchi, huna nguo. Mwanzo ndio mwisho ule ule. Ulizaliwa dhaifu, wallahi utarudi kwa Mungu ukiwa dhaifu. Ulizaliwa humiliki, na kwa Allah utarudi humiliki kitu. Ndugu Muislamu, umezaliwa kwa hakika huwezi hata kujikuna ikiwa mwili wako utakuasha, na siku ukirudi kwa Allah utarudi huwezi kujikuna. Watakubeba watu kama ulivyobebwa siku unakuja, watakuogesha watu kama ulivyoogeshwa siku ulipokuja, watu watakufanyia kila kitu. Na haya ndo maneno ya Allah katuambia, wa khuliqal insanu dhaifa, mwanadamu kaumbwa hali ya kuwa mnyonge. Ni muhimu kujua hichi kitu. Mahma irtafaa mikdaruka ya akhi lfadhil, vyovyote vile utakavyoona una thamani, una cheo, una kitu gani, la, ukiwa na yote hayo mwisho wako ujue kama we ni dhaifu. Na hakuna mwanadamu asiyekuwa dhaifu. Wewe umezaliwa dhaifu, hata leo hapa unaishi ukiwa dhaifu, na siku ya kufa kwako utakufa dhaifu, na utarudishwa mbele ya Mwenyezi Mungu ukiwa dhaifu, na utarudi ukiwa huna kitu. Allah ametuambia, Walakad jitumuna furada, siku tukisimama mbele ya mahakama yake tunaangalia hukumu, atatutangazia Mola wetu aseme, walakad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum alyawma nansakum kama nasitum liqaa yaumikum hadha. Tukishapanga foleni inda mahkamati lahiyati aladila amama Allah, yauma tatatayaru suhfu yauma tatalattamu amwaju albashariya baina yaday almaliki alallam yauma tubla sarair yauma naqulu lijahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid yauma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila. Iko siku ndugu Waislamu tutasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ishara ya kwamba tunakwenda kama tulivyorudi kuja, Mungu atatutangazia, atatuambia laqad jitumuna furada, leo mmetuijia furada, kila mtu yuko peke yake hapa, bali mmekuja furada, hakuna mnachomiliki. Wataraktum ma khawwalnakum waraa dhuhurikum, mumeawacha yote tuliyokuneemesheni duniani, mmewacha nyuma ya migongo yenu, hakuna alokuja na kitu hapa. Ndugu yangu Muislamu mtukufu, mas'alatul mirath, inshita kulta mas'alatul faraidh. Jioni ya leo tunataka kuzungumza jambo kubwa, jambo kubwa na muhimu ambalo lazima Muislamu afanye moja kati ya mawili. La kwanza, lazima ye mwenyewe alisomee. Muislamu ahangaike kujua mirathi ilivyogawiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ambaye hatopata maarifa hayo, la lazima. La pili, madhali hajui, basi akijulishwa Mungu anataka kwenye urithi kufanywe hiki, kifanywe hiki, kazi yake iwe ni kusikiliza na kutii. Wanaojua alhamdulillah, wasiojua wote wasome mirathi waijue ni kitu gani. Wale wasioijua, ikitokea jambo la mirathi, amekufa mmoja miongoni mwenu au mmoja miongoni mwetu, basi muwe tayari kuwatafuta wanawachuoni wanaolijua jambo hili. Wanawachuoni waje kwenye msiba wenu, kwenye nyumba yenu, waje kumwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ili bwana Mtume hapo mlipofiwa aje aseme hapa katika mali hii fulani apewe hiki, fulani apewe hiki, yani mirathi yenu igawiwe na Allah, igawanywe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waislamu tahadharini, liko wimbi na sasa limekuwa wimbi kubwa mno la Waislamu wenyewe kukataa mirathi ya Kiislamu, limekuwa wimbi kubwa kwa sasa. Waislamu mmefika mahala kana kwamba mnamuona Mungu anaonea na hagawi vizuri. Mmefika mahala mnadhani Mungu sio muadilifu, akitugawia Mungu hapa kuna atakao wadhulumu. Kukimbia kwenu dhulma ya Allah hiyo mnaiogopa na mnamuona Mungu atafanya khiana, Mungu ni dhalimu na sio muadilifu, ndiyo sababu ya nyinyi kukimbilia mahakamani mkagaiwe mirathi na wanadamu wenzenu. Ikiwa mnaishi kwenye Qur'ani pamoja nami, nendeni katika Suratul Maida, kumbukumbu yangu ni aya namba 47, 48 wa hakadha. Allah ametuambia waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Na mahala pengine anasema man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul dhalimun. Mweleweni Mola wenu. Anasema yoyote yoyote ambaye hatohukumu kwa sharia aliyoishusha Allah, akenda tafuta sharia zengine ndio zitumike kuhukumu, hao wanaofanya hivyo ndio watu makafiri. Yani kukimbia sharia ya Allah ukafata sharia za dunia, huu ni ukafiri waziwazi kwa nafsi ya Qur'ani. Na ndiyo tabia yetu katika miji hii. Miji yote unaona watu wakifiwa, na tumewashuhudia wengi, na tunamuomba Mungu atuongoze. Safari mahakamani, Mahakamani hukuti msahafu la, wala mahakamani hukuti hadithi za Mtume Muhammad la. Mahakamani utakuta sharia iliyotungwa Dodoma na wanadamu, bali huyo hakimu au jaji utakayemkuta mahakamani, bali pengine ni Mkristo kabisa. Mkristo hasa, utasimama mbele yake akwambie mirathi hii fanya kadha fanya kadha, wakati Mwenyezi Mungu yupo. Huu ni utangulizi wangu na ninaumaliza kwa kukwambieni katika Qur'an al-Karim anasema, na nakumbuka ni sura ya 4, Allah anasema fala wa rabbika, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sasa Waislamu wenzangu, hiki ni kiapo. Hiki nilichokisoma hapa ni kiapo. Muapaji nani? Anayeapa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anayetumika kwenye kiapo hichi ni nani? Mungu amechagua kumtumia nani awe ndiyo kiapo? Ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kinachoapiwa ni nini? Kinachoapiwa na Mungu hapa ni watu kuwa sio waumini. Allah anasema kwa aya hii, watakaofanya yanayotamkwa na aya hii si waumini, si Waislamu kabisa. Na nyote mnajua akishaambiwa mtu sio muumini amebakia kuwa nani? Yaani wewe ukiwa sio muumini, kinyume chake umekuwa nani? Mwenyezi Mungu atuongoze na atuongeze imani. Qur'ani inasema fala wa rabbika, na apa. Allah anasema na apa na cheo cha Mola wako Muhammad, na apa na cheo cha Mungu aliyokuumba Muhammad. Na pia nini? La yu'minun, hawa watu sio waumini, hawatoamini kweli, wala hazitozingatiwa imani zao kabisa. Hazingatiwi mtu kuwa ni mu'min safi, Muislam safi, mpaka kuna kitu kifanywe. Kitu gani hicho? Hata yuhakimuka fima shajara bainahum, ili wawe waumini inabidi kwanza wakufanye wewe Muhammad kuwa ndio hakimu wa migogoro yao. Ikitokea migogoro kati ya mtu na mkewe chumbani, ukitokea mgogoro kati ya mtu na jirani yake mtaani, mgogoro kati ya mtu na bosi wake kazini, mgogoro kati ya mtaa na mtaa mwingine, muda wa kuwa wakazi wa hapo ni Waislamu, wanachotakiwa kufanya ni kumleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili mtume awe ndio mwamuzi wa huo mgogoro wao, ikiwa kama kweli ni Waislamu. Bwana Mtume akishatoa maamuzi ya mgogoro huo, thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita, wasikute tena kwenye roho zao tabu, wasione uzito kutokana na hukumu aliyoitoa Mtume. Yani Mtume akishaamua uamuzi wake, waliotolewa maamuzi waridhike, wasione imekuwaje, mbona Mtume ndo kaamua hivi, itakuwaje ndo iwe hivi? La, wasione uzito, bali wayusallimu taslima, wanyenyekee unyenyekevu mkubwa, kwa sababu huyu ndio hakimu wao. Nakumbuka wakati wa masahaba na Bwana Mtume yuko hai, bwana mmoja alipeleka kesi yake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, amegombana na mwenziwe. Mtume kasikiliza ile kesi, baadaye Mtume kaitolea maamuzi kesi ile. Mmoja wa wanaogombana aliposikiliza maamuzi ya Mtume akaona kama maamuzi yale hayakumtendea haki, akatoka akenda kumtafuta Saidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akamwambia laqad khasamtu akhi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallama fakadha alayhi, mimi nimegombana na ndugu yangu, nimekwenda tafuta hukumu kwa Bwana Mtume kule sallallahu alayhi wasallam, na Mtume katoa hukumu na haki sio yangu. Kwa hiyo nimeona nipite na hapa kwako, nimekuja na hapa kwako Omar nikueleze, fama ra'ayuka fi hadha, na we Omar una mawazo gani kwenye jambo hili? Mtume kashatuhukumu, lakini nimeona nipite na hapa nisikie na mawazo yako Omar, na we unaona vipi? Omar akaambia ihda, tulia kidogo bwana, indi ra'yun saibun, mimi nina mawazo yaliyonyooka kabisa, nina mawazo mazuri, isipokuwa nisubiri kidogo.
Fadakhala Umaru manzilahu, Omari ameingia ndani moja kwa moja, ametoka na bakora, akaanza kumtia bakora, anakimbia. We umepata hukumu ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, haikukutosha, unakuja kwangu mimi. Mimi nani kwa Mtume? Basi hukumu yangu mimi ni kukutia adabu na fimbo, ili uheshimu ile hukumu alotoa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Je, umeshawahi kujiuliza wapi utajipatia viwanja? Sehemu ni moja tu. Ndiyo, Samfani Project ndio wauzaji pekee wa viwanja, tena kwa gharama nafuu. Jipatie kiwanja chako sasa chenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na kuweza kumiliki kiwanja chako kuanzia milioni 1.5, milioni 2 na milioni 3. Malipo haya yatafanyika kwa awamu mbili. Viwanja vipo katika mazingira mazuri yenye huduma za kijamii kama vile zahanati, shule, umeme, maji, nyumba za ibada. Na kuhusu usafiri, ondoa shaka. Viwanja vipo sehemu tambarare vikiwa vimekatwa kwa mpangilio mzuri na kuacha barabara ya kupitia gari. Viwanja vipo maeneo ya Vianzi, umbali wa dakika 8 hadi 10 kutoka Vikindu stendi. Au unaweza kuwasiliana na Samfani Project kupitia nambari za simu 0717446030 au 0774445455 au 0714552724 na 0689885697. Unapotaka kununua kiwanja sasa, Samfani Project itakupatia huduma ya usafiri bure kutoka Vikindu stendi mpaka site. Timiza ndoto zako za kumiliki kiwanja bila ya migogoro yoyote na Samfani Project. Nyote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.